Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Mheshimiwa Ababu, huyu nafikiria ni siasa kidogo. Tulikuona ukiwa bungeni wakati mmoja mpaka ukiapa na jina la baba. Mbona ukaamua U-turn? About turn ilikuwaje?
Unajua siasa, Vincent, siasa ni mchezo wa rangi rangile. Mm?
Angalau umetuambia ukweli.
Yes, rangi rangile.
Rangi rangi. Leo nyekundu, kesho nyeupe.
Leo nyekundu, kesho nyeupe. Hata Raila Odinga mwenyewe ambaye hata leo ni rafiki yangu mkubwa, jana imekuwa hawezi hata kuketi katika chumba kimoja na Uhuru Kenyatta. Leo hii kila anapomzungumzia Uhuru Kenyatta, ndugu yangu Uhuru, ndugu yangu, ndugu yangu. Kwa hivyo hiyo ndiyo hali ya siasa. Leo kutakuwa hivi, kesho kuwe vile. Lakini mimi ninaamini ya kwamba kubadili kwangu msimamo ni swala ambalo naamini limepata kueleweka vema zaidi kwa sababu mbili. Kwanza, nilipoamua kuondoka kwenye chama cha ODM na kujiuzulu kama katibu mkuu, nilijieleza kinagaubaga, ikiwemo katika hii studio ya Jambo Kenya, ya kwamba kwa sababu kulikuwa na masuala mengi, kwanza hata kutafuta hicho cheo cha katibu mkuu ilikuwa ni lukumba. Ilikuwa lukumba lukumba.
Lukumba lukumba.
Nakumbuka kule Kasarani nakwambia, wakati wa Men in Black ilikuwa ngori bwana. Lakini sasa tulipata, baada ya kupata cheo hicho ilikuwa matatizo mengi. Ilionyesha waziwazi kwamba kulikuwa na baadhi ya forces, kulikuwa na forces kwenye chama ambazo hazikutaka nihudumu kwenye wadhifa huo. Na wahenga walinena, kufukuzae hakuambii toka. Na ukiwa mtu mwenye akili timamu utataka kuhudumu mahali ambapo unakubaliwa, mahali ambapo utahudumu bila pingamizi nyingi, na utahisi ya kwamba unatoa huduma yako kwa manufaa ya chama ama kwa manufaa ya wenzako bila kusukumana. Kwa hivyo nikaondoka. Lakini vile vile utakubali Vincent ya kwamba mimi niliona mbali, niliona handshake in advance. Yes, lile nililoona miaka miwili iliyopita, wengine wameliona miaka miwili baadaye. Kwa hivyo nilijua ya kwamba hatuwezi kuendelea na zile siasa za malumbano ambazo tunageuzana kuwa maadui, ya kwamba kwa sababu sisi ni wapinzani, lazima tuingize uadui. Na nikaamua kwamba nitafanya kazi na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wa Rais William Ruto. Sina regret.
Una kinyongo.
Sina kinyongo hata kidogo. Niliondoka roho safi. Ninafanya kazi na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto roho safi. Nimefurahia sana hatua ya Raila Odinga, Raila Odinga kujiunga na kufanya kazi pamoja na Uhuru Kenyatta. Ninaunga mkono hatua hii ya Building Bridges ya kuhakikisha kwamba Wakenya tunatembea pamoja kuleta manufaa kwa wananchi na tunaondoa chuki na sumu kutoka kwa siasa zetu, ya kwamba hata tunapopingana tunapingana, lakini baadaye tunasonga mbele pamoja.
Okay. Kabla niulizie swala kuhusiana na ulisema ulikuwa kwenye kikao kuhusiana na terrorism, yani ugaidi. Nina swali moja kuhusu hilo, lakini kabla hapo acha niulize kwa niaba ya watu wa Budalangi. Kuna mmoja anasema kwamba aliona kama usaliti mkubwa, wewe ndio ulikuwa mwangaza katika siasa, fumba na kufumbua, wakaona umeenda. When in Budalangi God is with us. Ababu alituacha tu, lakini Mungu ako na sisi. Tuliona kama he betrayed us for his personal benefit. Huyu ni mtu kutoka Budalangi.
Kwanza watu wa Budalangi wajue kwamba Budalangi kwangu ni nyumbani, na hakuna wakati wowote nitajiondoa kwenye maslahi ama maslahi ya Budalangi. Na hata kwa muda ambao nimekuwa nje ya bunge, kwa muda ambao ninahudumu katika serikali, ninaendelea kufanya kazi ya manufaa kwa Wakenya kwa jumla na kwa wananchi wa Budalangi pia. Tayari kuna miradi ambayo nimeanzisha kule Budalangi. Kuna mradi unaofadhiliwa na serikali ya Slovakia ambao tumeanzisha tayari kuimarisha hali ya shule. Tumeanzisha mradi pale Port Victoria Primary School, tunaenda Rugunga Primary, hivi karibuni tutakuwa Mugwayo Primary. Kuna mradi unaofadhiliwa na serikali ya Portugal Ureno.
Ya kuleta kawi kupitia stima, kupitia jua, solar power, kawi ama stima ya gharama ya chini. Huo ni mradi ambao tushazindua tayari. Kwa hivyo watu wa Budalangi wafahamu ya kwamba mimi bado naendelea kuwashughulikia na kuwahudumia. Ni kwa vile tu sasa huduma yangu ni kwa Wakenya wote ulimwengu mzima, na hakuna swala la betrayal hapa, kwa sababu hapa in fact kama ni betrayal, mimi ndiye ningekuwa ninasema kwamba nilikuwa hapana, hapana, hapana.
Mm-hmm. Mm. Watu wa Budalangi walikubetray ama nani?
Watu wa Budalangi hawajani betray.
Eh.
Watu wa Budalangi ni watu wangu na ni watu wangu milele, na mimi ni wao milele.
Okay. Mm-hmm. Eh.
Betrayal ninayoweza kuzungumzia, na si betrayal hasa, ni kwamba nilihudumia chama changu kwa dhati, kwa vyote, kwa sababu mimi sijui kufanya kitu nusu nusu.
Uh-huh. Uh-huh.
Nikifanya nafanya 100%. Nikisema naondoka, naondoka 100%, siondoki na tena nirejee. Kwa hivyo hakuna chance ya kwamba ninaweza rejea tena kule nilikotoka. Mimi huwa sifanyi mambo hivyo, lakini nilihisi ya kwamba baada ya kutoa huduma jinsi inavyostahili kwa chama, nilipoamua kwamba nataka kuwa katibu mkuu, ikawa ni kwamba nimetenda dhambi isiyostahili kutendwa.
Uh-huh.
Lakini Vincent, yalopita si ndwele.
Mm-hmm.
Mimi roho yangu iko safi. Wanasema katika Kiingereza, I have moved on.
Mm.
I have moved on.
Nasonga mbele. Mm.
Nimesonga mbele, sina kinyongo, nina furaha na utulivu ndani ya roho yangu.
Ah, mheshimiwa.
Unaponitizama hapa studioni Vincent, ambia wasikilizaji wako unaniona vipi?
Watakuona tu kwenye mtandao.
Mimi niko sawa, niko sawa, niko relaxed.
Eh. Mm.
I'm happy by the way.
Mm.
Niko na furaha, niko na utulivu, na ninahakikishia uwe mwananchi wa Budalangi ama mwananchi wa pembe yote ya taifa hili, mimi nitakuhudumia bila kinyongo. Uwe ya kwamba we ni mwana ODM ama we ni mwana Jubilee, sisi tutakuhudumia kwa sababu sisi sote ni Wakenya na tunachokitafuta ni maslahi bora, maisha bora kwetu sisi, kwa watoto wetu, kwa familia zetu na kwa Wakenya wote.
Hivi majuzi kulikuwa na shambulizi la kigaidi eneo la Riverside, na ni mojawapo tu mashambulizi ambayo yamekuwa yakitokea, na kuna wengi, na tukaona ilani. Mara nyingi kuna Wakenya hujiuliza, sijui kama wakati mlikuwa kwenye kikao hicho Marekani mlizungumzia kwamba wakati kunatokea shambulizi Kenya, unasikia mataifa mengine wanasema msiende Kenya, oh, si kuzuri, si salama. Sijui kama wizara ameshughulikia vipi jambo hili.
Kwanza Vincent, ugaidi ni changamoto ya ulimwengu mzima sasa, na kila mara tunapopata fursa ya kuzungumza na ulimwengu, sisi hukumbusha ulimwengu hilo ya kwamba ugaidi si changamoto kwa Kenya peke yake.
Mm.
Na juzi nilipokuwa Washington DC kule State Department, kilikuwa ni kikao cha hadhi ya juu, kikao ambacho kimehudhuriwa na mataifa 79 ulimwengu mzima. Ni kikao ambacho mwenyeji wake alikuwa ni Mheshimiwa Mike Pompeo ambaye ni waziri wa masuala ya kitaifa ya kimataifa wa Marekani. Hata kikao hicho kilihutubiwa na Rais Donald Trump mwenyewe. Kwa hivyo kilikuwa ni kikao cha hadhi na tulikitumia vizuri kutoa ujumbe. Mimi ndiye niliongoza ujumbe wa Kenya na nilitumia kikao hicho kueleza kinagaubaga masuala mawili. Swala la kwanza ni kwamba ugaidi ni jukumu, kupambana na ugaidi ni jukumu letu sisi sote, kwa sababu tumeona ugaidi New York, tumeona ugaidi London, tumeona ugaidi Manchester, tumeona ugaidi Madrid, tumeona ugaidi katika sehemu zote za ulimwengu. Kwa hivyo huwezi kugeuka ukasema ugaidi hufanyika Nairobi peke yake. Na ikiwa tunakubali ya kwamba ugaidi ni changamoto ya ulimwengu mzima, lazima vile vile tupambane na ugaidi kwa pamoja. Na kwa hivyo swala la pili ni kwamba tulirai Marekani, na tena ninarudia kuirai Marekani, Uingereza na mataifa mengine ya kwamba kunapotokea shambulizi mahali kama Nairobi, si vema kuwa na haraka ya kutoa ilani ya kwamba hey, usisafiri Nairobi, oh, usitembee Mombasa, kwa sababu unapofanya hivyo Unawapa magaidi nguvu, kwa sababu magaidi wanahisi wamegonga ndipo, wameafikia lengo lao. Kwa sababu lengo kuu la magaidi ni kuzua hisia za hofu, kuhakikisha kwamba wanaharibu utulivu katika jamii na kuzuzua ama kuharibu maisha ya kawaida katika jamii. So ukisema kwamba msisafiri, unaharibu biashara, kwa sababu taifa kama letu linategemea utalii pakubwa. Kwa hivyo ni bora marafiki zetu wakubaliane na sisi. Na Vincent, mataifa mengi katika kikao hiki yalikubaliana na msimamo wa Kenya ya kwamba tupambane na magaidi hawa, tuharibu mipango yao, tuondoe hatari hii, lakini tusimame kwa pamoja. Ilani kama hizi ni kama zinamwadhibu mhasiriwa badala ya kumwadhibu gaidi. Na huo ndio msimamo wetu ambao tutaendelea kusambaza, na tutaendelea kuwarai wenzetu mataifa marafiki kama vile Marekani ambaye ni rafiki yetu mkubwa. Tutaendelea kuwarai wazingatie msimamo huu wetu.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.